Ingia kaingia chumbani kwake akalala.
Yeye alikuwa anakaa.
Mimi nilifungulia ingia kaingia kalala.
Mwenye mke ndo huyu, ndo mwenye wewe, ndo mwenye mke.
Njoo kwanza utuambie na ilikuwaje wewe anamkasikia anamzalisha mtoto kwenda shule.
Ilikuwaje wewe mpaka ikawa hivi? Mpaka ukamfukuza ndani ilikuwaje?
Ilikuwaje?
Wamerudi usiku. Wamerudi usiku, mimi niko ndani
Wewe uko ndani hapa.
Saa 11 Saa 11 asubuhi.
chumbani kwa watoto. Kwa sababu yeye alikuwa kidogo amepata, mimi nikaogopa, sikutaka kugombana.
Kwa sababu mlikuwa mna ugomvi au ilikuwaje?
Tuna ugomvi mchana. Mimi nikawa nimetoka. Kwa kurudi nikawa nimekaa chumbani. Sasa wamekuja wakaingia chumbani. Sasa mimi Mungu wangu.
Hawezi hata
Ni nini? Nikakaa. Ili nikasema mwanaume nimemuona, lakini nikasema huyu amelewa.
Ulimuona huyu?
Nikigombana naye saa hizi
Lakini yeye kafanya makusudi kwa sababu gani? Siku zote mpaka saluni pale, saluni iko pale barabarani.
hata nielewa, ningoje kukuche.
Alikuwa anaenda.
Yaani kaingia mchana
Lakini mwanamke na
Nataka nimuone huyo mkoa Majidi yuko wapi?
wewe.
Nataka nimuone mkoa Majidi yuko wapi? Umeona? Ah bwana, mimi sitaki kupigwa picha.
ila umemuona na mwanamke.
Nimemuona, nimemuona. Lakini kwa vile mwanaume kalewa, asingenielewa.
Haya.
Asingenielewa.
Ndio.
Kwa hiyo nimengoja asubuhi, pombe si inaisha, ndo nikawaingilia chumbani.
Si ndo ndugu yangu, si ndo mwanao, si mimi nakaa naye.
Kwa hiyo mwanaume alivyoona vile ndo kaanza kuhamaki. Ndo mimi nikamwambia, mimi nikawatoa watoto, nikamwambia mimi sigombani, njoo kae hapa.
Hebu lione li mwanamke lilivyo libaya.
Unamwambia huyu sasa.
Njoo kaa hapa, nataka tufahamiane. Njoo kae hapa. Ehe, mwenzangu ilikuwaje? Oh.
Hapo mume wako yuko wapi?
Kakaa mezani.
Anakunywa chai.
Wanatukanana na huyu.
Kisa
Wewe malaya tu, umekuja tu kwenye maisha yangu, unataka kuniharibia ndoa yangu.
malaya tena huyu dakika mbili.
Kamgeuka tena eh.
Aha. Wewe mumeo naye wewe. Aha, endelea.
Ndio basi kukaa hapa. Ndio sasa kila ninavyokaa ndo naambia kumbe yeye kishanifuata si saluni.
Huyu dada.
Huyu
Anataka muone.
Ananitafuta mimi anione.
anataka kujua kama kinyago cha mpapule.
Yaani
Au kama mfanana na yeye.
Aha.
Mpaka nikamwambia mume wangu, sasa huyu na mimi nani ana afadhali?
Sura mbaya muone jichubue.
Wewe unanikataza nisipake krimu, nisipake poda.
Nini ile midunda? Korogo midunda.
Huyu mbona anapaka makrimu uone ali.
Mpaka imemuunguza.
Ananiambia ndo uone mtu ukikutana naye usiku.
Wewe bwana pia aha.
Ndo nimemwambia huyu mpeleke polisi.
Msitutoe kwenye magazeti tafadhali.
Wewe anasema hakujui, tukatoa nje. Mwizi mwizi. Piga piga piga.
Akapigwa.
Uko nje. Wakasema mimi sio mwizi.
Mimi boyfriend wangu yuko ndani.
Boyfriend wangu sijui nimezaa naye, sijui nini.
Shoga una mtoto?
Ana mtoto.
Kwani kweli ana mtoto naye kwa hiyo?
Ndo kuja sasa anataka ndo tumeenda polisi, wamesema nendeni kwa mtendaji. Tumeenda kwa mtendaji, ndo tumeshaandikiwa barua na mtendaji, kumbe mwenyewe yule anajua story yake. Walishaenda mpaka mahakamani kwamba mtoto aachwe kwao Kinondoni. Na kweli huyu wifi yangu ananiambia mtoto yuko Kinondoni.
Mtoto wa huyu.
Ila huyu sasa huyu bwana alikuwa Msoma.
Kumbe na mtoto yupo,
Bwana karudi hapa naye kaleta majeshi kuja kupanga nyumba huko.
kwa hiyo ndo kaja kuhamia humu chumbani.
Nyumba humu anapanga, sijui anajua mwenyewe. Kwa hiyo ndo mimi hapa nimemkuta nikamwambia sasa usalama wako, acha hilo pochi lako, niachie vitu vyako, wewe nenda kweupe. Sasa hataki, nikamwambia sasa nakupeleka polisi. Huyu wifi yangu nikampigia, ndo ananiambia mwenzio mimi alinipeleka polisi na wewe mpeleke. Ndo mtendaji ananiambia msamee.
Tena.
Msamee, lakini aandike.
Kisa
Nikamwambia basi ataandika na picha apigwe ili leo na kesho.
Kwa maana hiyo alikuwa hataki kuondoka leo.
Mumeo yuko wapi?
Yeye yuko ndani akapumzika.
Sasa hivi haiwezekani.
Asubuhi.
kweli.
Anaingia kwenye komando.
Yuko ndani.
Na amekumbatiana
Na anamuomba kabisa mpenzi, baby nisamehe.
Kambusu mke wake. Kamwambia amsamehe.
Nampenda babu mume Mwarabu.
Ndio maana na mwenzio anampenda.
Babu mtamu
Zamaradi yuko wapi? Zamaradi njoo huku Zamaradi.
Mwarabu yuko wapi tumuone naye?
Mwarabu wangu hamumuoni.
We ndo dada mtu.
Mimi ndo wifi mtu.
Ndo wifi mtu. Basi nasema
Yule
Kwa hiyo huyu anajifanya kama yeye mke mwenye.
yule.
kama wa kwako mtamu basi tutamtafuna.
Nataka aseme. Mimi naandika hapa kwamba sitamsumbua mwanaume wala siji kwako dada wala simsumbui mwanaume nikaharibu ndoa yako.
Wako waganga haendi muulize.
Wala kwa waganga haendi, lakini aandike hapo na mashahidi wawepo. Na wala siendi polisi kwa sababu niliyataka mwenyewe. Aandike ili leo na kesho akitoka hapa akienda polisi ushahidi upo. Ndio maana nimetaka mje mumuone hadharani, sie kataka nimjue. Nikamwambia mimi ndo mama Salma Majid ndani ya makumbusho.
Nakujua.
Ndani ya sauti shoga kanisikii, nimemuuliza kwani hujanisikia mimi ndo mimi.
Nakujua. Ndo mwenyewe.
Ndo mimi Salma Majid.
Alikuwa anataka kuone.
Bibi siondoki jumba lote hili. Dada.
Wanawako
Na usafiri nje umepaki.
Mwenzio naendesha Noah. Siachi. Mume nampenda makisi hapa sasa siachi. Akiondoka tunaenda bichi, naenda kumpoza mume wangu. Na mwenyewe ananiambia baby baby baby. Muondoe.
Kwa hiyo wewe hapa mwanamume wako umemsamehe au
Nimemsamehe leo mpaka kesho kiyama. Mimi nataka huyu nimkomeshe kwenye vyombo vya habari.
Wanawake wote tungekuwa hivi.
Wanawake live. Huyu Komesheni kwa vyombo vya habari, atolewe na mapicha na kwenye magazeti kwamba asimsogelee mme wangu, mme wangu nampenda na amenioa na simuachi. Halo.
Kama kuzaa hata bata anazaa.
Hata bata anazaa. Hata watoto wanaobakwa
Mpige picha hata bata.
Sasa anti ungeongea na yeye basi
wanazaa.
Hajanitumia enzi zangu.
tumsikie. Huyu dada we dada Imekuwaje mpaka kaja huku?
Huyu hapa huyu.
Dada wa mke huyo.
Mimi namshangaa huyu binti vipi?
Sasa anti, sikiza kwambie. Anti, ukiongea wewe
Ongea.
Hebu fungua kwanza hizo nywele tuzione.
sisi tunakusaidia, si uongee.
Sijui kwa nini hataki kuongea.
Wewe unajifananisha na sisi wewe, hebu ona.
Salma ngojea, mimi bado hata sijashiba na huyo.
Huyo unajifananisha na sisi huyo.
Nani? Katulu jo.
Umesikia?
Salma.
Sisi tumezaliwa hapa mjini wenzio. Kona zote tunazijua kama alijua.
Sasa mimi niambie, mume wako kwa sababu zipi za msingi za kusema kwamba mwanamke huyu kaingia ndani
Umepata picha machozi?
Wewe mama mdogo.
mpaka wewe
Kumbe nawe una haki yako. Si umezaa, si uongee basi kidogo.
Aseme kazaa na mtoto.
Halima, juzi alipokuambia na wewe singezalisha tena na wewe, kwa nini unaogopa?
Sikiliza, huyu kazaa lakini mtoto yupo kwetu. Mimi ndo dada yake na mume anaisema bwana yake yeye.
Hea, sikilize mimi ataongea. Muongee naye taratibu na naye.
Eh, kukusaidia kumbe na una haki yako.
Halima, muhadisie na wewe jinsi bwana alivyokuambia
Hebu niambie.
Ehe, alipokuteka akili mpaka kuleta hapa, wewe sio mwenda wazimu.
mpaka kuja
Mpaka umekuja hapa lazima kuna sababu.
Eh. Hauwezi kuja kwenye ndio nini tuangalie pande mbili.
Hadisia, nisikilize, hadisia.
Pengine kafutwa.
Amekwambiaje mpaka ukaja?
Haiwezi akili kuja tu hapa lazima aambie ukweli.
Hasa umeona huyu mwanaume leo alivyokufanya wewe hapo unasema
Wakaanza kumshika mpige.
Si ndo hapo?
wewe dharau. Kwa hiyo yako.
Pengine kama ushaishiwa wewe kuja hapa huwezi kujua.
Huyu ifi yangu, huyu alikuwa na amekutana na kakangu kwa Musoma, huyo kakangu Musoma.
Kumbe kashanitafuta maana alikuwa kwangu, kashanitafuta wifi yangu yule
Kwa hiyo wakakutana huko.
Ndio maana nasemaje?
kashampeleka polisi, akatokea sasa hivi wakagombana
Aongee labda leo kama kaambiwa aje hapa akafutwa na mwanaume, pengine una haki yako.
Walikuwa wote sio wamekutana Kinondoni baa,
Ehe.
Yeye mwenyewe alivyotuhadisia anasema jana akampigia simu bwana, yani kakaangu mimi.
akamwambia mke wake kasafiri kaenda Marekani.
Basi hivyo.
Ongea.
Ehe.
Toa ongea vizuri.
Kwa maana hiyo
Ah, ongea sasa tukusaidie.
Mwacheni.
Kwenda
Kwa nini
wewe ongea tukusaidie na wewe ujue labda pengine sio mbaya wewe.
ikaonekana hatopanda kwenye sijui ndege atoki.
Sasa unachokielewa kile baada ya kumwaga ngere hapo.
Mwanaume alikwambiaje mwanaume?
Mimi mume wangu sina ugomvi naye. Kwa nini gombane na mwanaume?
Ongea bwana, kuwa mjasiri. Mbona umeingia humu ndani?
Gombane na mwanaume.
Mwanaume alikwambiaje?
Ah.
Alikwambiaje?
Nimemsamehe leo mpaka kesho kiyama.
Anaitwa Halima.
Alikwambiaje?
Kilichokukera sasa sio kwa bibi dada pale ni nini?
Eh?
Ndio
Eh?
Ehe.
napewa taarifa kwamba kumbe alikuwa anataka nijue yule wifi yangu ananiambia huyu alikuwa anataka ujue kwamba na yeye yupo.
Ehe.
Umfahamu ujue kwamba na yeye kazaa naye hayupo.
Na yeye alikuwa anataka ajue huyu bibi mzuri sio mzuri.
Kwa mjomba wako.
Nikamwambia usishindane na mimi, mimi sipaki mkorogo.
Mjomba wako anakaa wapi?
Mimi dada nina damu ya Kihindi.
Mjomba wako anakaa wapi?
Hebu niangalie, mimi sijabandika nywele.
Kimara.
Ulivyokuja kwa mjomba Kimara.
Na damu ya Kihindi mimi. Sasa wewe una manywele hayo, nikamwambia
Hadisia jinsi wewe hujaja humu hujapiga tu hodi.
Hadisia sisi tunataka tukusaidie wewe dada.
Yaani wewe hadisia alivyokupigia simu ile jana akakwambia sijui mkutani wake mkakaa mpaka mkanywa.
Wewe hadisia na watu wanakusaidia kina Lea
Ehe.
Nipeni
utapata
Umezaa naye.
wengine.
nauli ya kwenda Musoma.
Yaani mwenyewe anakuambia usime huyu.
Umezaa naye.
Wera wera. Nataka akomeshwe akome.
Ehe.
Nataka tuonekane vibweka. Mimi wangu simwachi nakwambia.
Ehe.
Kutoka hapo tutakufungulia wenzio.
Eh?
Mume wangu simwachi.
Mhm.
Ila mimi nitakuja tu namba 2.
Mhm.
Nikawa nafanya biashara zangu na niko pale Mlimani.
Mm.
Kama wiki akanipigia simu.
Akupigia simu kama wiki.
Ameondoka, anaiba simu. Yule mwanaume anambia simu yangu nataka hiyo.
Mhm. Jumapili. Jumatano. Mhm.
Akawa ameomba tuonane, akaniuliza uko wapi, nikamwambia niko Mlimani.
Mhm.
Atapata habari na wengine
Ukitoka Mlimani naomba uje Kinondoni.
Ukitaka usalama wako niwekee pochi, ukitaka niende
Akanipigia simu saa 12 jioni.
Mhm.
Na kabla hajaondoka ile pochi alikununua.
Pale akawa ameniomba msamaha.
Mhm. Anaomba msamaha wewe.
Akaniomba msamaha kwa yaliyotokea.
Mimi nimezaa. Vitoto vinabakwa siku vinazaa.
Saizi mtoto analelewa na mama na mimi nitakusaidia.
Mhm.
Akaniuliza una kazi gani saizi, nikamwambia mimi na biashara zangu lakini nauza duka kule Mlimani City.
Mm.
Basi
Mhm.
Atalitoa hapa mbele za watu.
Basi. Eh?
Hadisia sasa mkanywa kama jana.
Kwa jana hiyo.
Ukunywa wewe.
Subiri kwanza hadithi. Ehe.
Nikamwambia, yani sacrifice vyote vilivyokuwemo.
Mwanzo hapa kavimba kafanya nini?
Jana saa 12.
Wewe toka nenda. Ili wewe ubaki baki.
Hapa kafanya nini?
Kapigwa na Salma hapo.
Sababu simu siwezi kutumia. Simu watu wanasajili.
Haya, mtoto huyu babake alikuwa mwandishi mkongwe ajikunje kama
Mhm.
Angekuwa na akili pamoja nini sio matishia zako.
mnamfahamu, aliandika Kabingwa Utata wa Baba Yao.
Mradi wewe.
Nikamwambia niko natoka Mlimani naenda kupanda magari ya
Hatari.
Mhm.
Kupanda gari baadaye akanipigia simu akaniambia njoo mpaka Morogoro.
Mhm.
Nilipofika Morogoro nikamkuta na marafiki zake wawili.
Mhm.
Basi tumekaa pale mimi nilikuwa
Ile mzigo mkorogo imedunda, imeunguza.
Akaniambia Majidi, tuongee.
Korogo umeunguza.
Nifike sehemu, nilikuwa na mzigo wako nataka nikupe.
Mhm.
Nikamuuliza ni nini, kwa nini usinipe tu hapa mimi niondoke? Akaniambia hapana, naomba nisubirie mpaka nitakapo toka kuachana na hawa watu.
Mwache mama, mwache kwanza.
Mwacha aongee.
Basi
Mwache.
mimi nikawa tumekaa nao pale,
Wewe kwa free tu.
Ongea.
baadaye akaondoka.
Yaani mimi sijui kwa nini tutoke ushauri kwa watu wanawakuta baadaye kweli.
Wala usilie, wewe ongea taratibu.
Sasa unalia nini?
Usilie.
Ongea taratibu mpenzi wangu. Wala
Usilie usije ka nani wewe ongea taratibu, umesikia?
Baadaye akawa ametoka, tunaenda Kinondoni
Wala hata hivyo mstiri hajafungua nguo.
Mkaenda Kinondoni. Kinondoni sehemu gani? Studio. Mkiwa wewe na marafiki zake au?
Hata hawa niwaambia wakati tunakuja, nikamwambia mwanamke tuwashukuru Mungu, lakini angekuwa ni mwingine, yaani ameshaua
Aha.
Mwingine angemfanya vibaya sana.
zamani.
lakini alikuwa amelewa sana.
Aha.
Mimi nikawa nimemwambia mimi nataka tuondoke kwa sababu namuona kwanza kuja na marafiki hapana.
Anakufanyia wewe. Wao wenyewe kwa wenyewe.
Nikamwambia Majidi, mimi nakuacha. Akaniambia hapa hapana, hapa
Akakuingiza kwenye gari eti nguvu.
nilikuwa nimeingia nikaja, wakati unakuja njiani, kwanza alikuwa anataka kugonga, yani anataka kunibeba na kwenye mtaro, amelewa, mimi nalia. Baadaye akafika hapa akagonga, akaja gari hapa akafungua mlango. Nikamwambia Majidi, mimi siingii ndani kwako, siwezi kuingia ndani kwako. Akishaniambia mke, akaniambia mke wangu hayupo. Kwanza aliniambia ameenda Marekani. Nikamwambia Majidi, mimi siingii ndani. Nikaingia
Ukakuta nini?
kaka, wakati unashuka kwenye gari alikuwa amelewa mpaka anapiga suka amemia mdomoni. Nikamwambia naomba unichukulie simu yangu ndio ndani. Kuna simu yangu ndio nikaenda nikaingiza ndani wakati akakaa pale akamwita yule dada kwa simu. Akamuuliza amenunua vitu vya watoto, akasema yeye nini na nini, akamwambia juisi na maziwa na maji. Basi akanisukuma akanambia twende kule ndani utoke hapa. Nikamwambia Majidi, siwezi kulala kwako, naomba uniache niende, siwezi kuingia. Akaniambia hapana, akaingia kule ndani. Kuingia ndani
Ndani wapi sasa? Kwa mke wake au?
chumbani kwake.
Nyumbani kwa mke wake. Alimkuta mkewe.
Mke wake alikuwa wapi? Nyumbani kwa mke wake.
Yake kweli, yake kweli. Nikamwambia Majidi, mimi siwezi kulala ndani kwako. Akaniambia mke wangu hayupo, yuko Mwanza.
Mara Mwanza mara Marekani.
Mi nikajua ni muongo. Pale pale nikanyanyuka nikachukua nguo nikamwambia mimi navaa naondoka. Akaniambia hapana, subiri asubuhi utaondoka.
Ndio maana umevunjika ka mkono.
Ah, ndio.
Basi asubuhi mimi nimeamka nakuta nikamwambia Majidi, mimi nataka kwenda, nasikia watoto wanaongea.
Saa ngapi hiyo ilikuwa?
Akaniambia asubuhi.
Ya saa ngapi kwa mfano?
Saa 12.
Kwa hiyo ndani mlifunga mlango.
Mhm.
Mlango ulikuwa haujafunguliwa. Nikamwambia Majidi, mimi nataka niondoke. Akaniambia subiri, subiri watoto waondoke.
Shalia litaka.
Mhm. Anakwambia yeye usije watoto waondoke.
Alafu tuondoke.
Mhm.
Basi mimi nimelala pale, lakini usingizi haujaniingia. Akawa amechukua shuka akajifunika.
Yeye.
Baadaye nikashtukia mlango unafunguliwa kwa nguvu. Akashtuka Majidi. Aliposhtuka mimi nilikuwa macho, nilikuwa nimeshtuka, namuona mtu anaingia ndani. Majidi akanyanyuka pale kitandani akawa anamfuata mtu wake, kumbe yeye ameshika chupa.
Nani alishika chupa?
Mke wake yule anarusha chupa, mimi ndo nikawa nimeinama chini ya kitanda, ile chupa ikawa imekata. Majidi ndo akaenda kufunga mlango. Mimi nikawa nimebaki mle ndani. Baadaye mwanamke akaanza kuvunja shuka pale mlangoni, akasema leo mtoke huko ndani. Mimi nilikuwa na simu, nikampigia dada yangu, nikamwambia njoo, mimi Majidi. Kwanza nilimtumia mdogo wake na Majidi
Ndio Majini ni nani?
Saidi, nikamwambia njoo, Majidi amenidanganya, Salma yupo,
Saidi.
Mhm.
amekuja akanikuta
Dada yako alikuja.
Mziki wake Saidi tutamkoma
ndani.
Akakuta ndani huyo Saidi.
sana.
Ndani kwa Mhm.
Usilie. Usilie wala.
Ajaje.
Hajaja sasa hivi. Kaka yake huyo hapa.
Ndo nikampigia simu dada yangu, nani, kuna dada yangu mmoja,
Alikuja. Kaja huyo hapa.